Kizinga JR. Ubaya ubwela.
Hey, ubaya! Ubwela! Ubaya! Ubaya! Eh bwana, kwa mara ya kwanza naomba niwapongeze sana ndugu zangu Ubaya Ubwela. Niko na wekundu wa makumbusho hapa. Yes, wamekuwa na mchezo mzuri, wametoa sare. Kwa mara ya kwanza tutakwenda kushuhudia sasa mchezo unaofuata, tutakwenda kushuhudia golini akiwepo Mangungu, bana winga kushoto akiwepo Mo, huku kulia atasimama Ahmed Ally, golini atakuwa mzee wetu Aden Rage. Umeelewa bwana? Tutakwenda kushuhudia kikosi ambacho hakijawahi kuonekana katika ulimwengu wa soka. Tutakwenda kuona kwa Mkapa.
Watani wako wanaenda, kinachokufurahisha ni nini?
Kinachonifurahisha kwamba twende wote. Kinachonifurahisha kwanza wameanza kukomaa sasa hivi. Unaweza ukaona ni kiasi gani. Unajua kwanza mwanzo walikuwa hapo kwenye kujenga kikosi. Lakini wanapokuwa wanakaa, hata Shabalala alisema tunapokuwa tunacheza tunaendelea kuimarika. Kwa hiyo tayari wameanza kuwa wanaimarika, na sisi tunawatakia mema, wafike mbali kama tulivyofika kaka zao. Tumekwenda mpaka fainali katika michuano hii, kwa hiyo na wao waende wakafanye vizuri sasa, wafike mpaka fainali. Bwana, waende wakakumbane na fitina za Waarabu, lakini sasa hivi tayari wameshaanza kukomaa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana ndugu zangu Ubwela, ongereni sana, mmepata pointi moja, pointi ambayo imewapa mafanikio.
Tegemea leo unaweza labda ukawa na huzuni, maana mara nyingi ulikuwa ukiongea kwamba hawezi kupita robo finali sijui hivi hivi. Sasa leo tulitegemea utakuwa labda na huzuni fulani, lakini leo umeendelea kuwa na furaha sana.
Hapana, ni kweli unachokisema, lakini kitu kimoja nataka nikwambie, mpira ni mchezo wa wazi. Ukiangalia katika hizi timu, ni timu mbili ambazo kwenye kundi ambazo zimekuwa kidogo na uafadhali. Kuna timu ya Simba, umeelewa bwana, na kuna wale Constantine. Ndio katika kundi ni timu ambazo zinaonekana kuwa zina uhai na zinacheza vizuri. Lakini Bravo unaweza ukaona hapa walipoteza, umeelewa? Lakini hata mwanzo wa mchezo walivyokuwa wanacheza ni kiasi gani walikuwa hawako bora. Tayari kila sehemu, yani walikuwa wanajihami kila sehemu. Kwa kwangu mimi nimeona walikuwa wanastahili hata kufungwa, sio tu kutoa sare. Walikuwa wanastahili kufungwa kwa sababu umeona kuna nafasi nyingi Kibu amekosa, umeelewa? Haikuwa bahati kwa sababu nafasi ilikuwa inapatikana. Unaweza ukamuona ni kiasi gani Mpanzu hakuwa bora sana katika kutumia zile nafasi. Alikuwa anapopewa nafasi kwenye winga ya juu, haweki, anapiga cross ambazo hazina macho. Kwangu mimi alitakiwa ainue macho yake angalie ni nani yuko kwenye nafasi aweze kumpa, aweze kufunga vizuri. Kwa mfano unaweza ukamuona Chasambi alivyoingia. Amekuwa ni winga ambaye alikuwa na force na ametengeneza mashambulizi mengi, watu walikuwa wanaenda kambani. Yes.
Wewe huyo huyo au kwanza ngoja kwa tumzungumzie kwanza Che Malone Fondoh kwanza kabla ya huko mbele.
Che Malone Fondoh ile ni bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Japokuwa kuna wengi walikuwa wanalalamika. Yule kwangu mimi yule ni bonge moja la beki, umeelewa? Ni bonge moja la beki.
Leo
Lakini ile ni bahati mbaya. Ndio sasa ukimuondoa Che Malone Fondoh unamweka nani?
sasa unasemaga kwamba Che Malone Fondoh hamna kitu. Semaga
Leo nimebadilika. Leo nimebadilika. Leo nimebadilika. Leo nipo katika kumunga support.
una cha kufanya washaenda.
Unapofanya makosa utajirekebisha. Kosa la yeye kuwa anarudisha mipira kwa golikipa afu inakuwa mifupi, huwezi kumhukumu kwa sababu anatumia dakika nyingi sana kufanya vizuri. Wewe dakika moja unamhukumu kwa sababu lipi? Inakuwa sio sawa. Kwa hiyo zile ni kasoro ambazo muda mwingine atakuwa anapokuwa amefanya kosa atakuja kujirekebisha baadaye. Kwa hiyo hutakiwi kumpa lawama kwa sababu mpira kuna wakati mchezaji yoyote anafanya makosa na yale makosa ukiyafanya watu wanakuadhibu. Umeelewa bana? Kwa kile alichokifanya yeye, kwa nini usemi kwa nini uzungumze kwamba ni kiasi gani Che Malone Fondoh kuna wakati anakuwa anaokoa zile hatari? Kwa nini usimsifie katika hilo?
Nasema hivyo baada ya mnyama kupita.
Baada hapana, sio kwamba sina jinsi.
Sababu una jinsi.
Mnyama si amepita? Sawa, tunachokitaka sisi aende akafike kule tulikofika sisi, kwa sababu ndo farasi wawili tuliobaki. Mimi baadaye naenda kumpiga Ibenge na uhakika 100% na kwenda kumfunga. Bwana, baada ya kumfunga sasa tunaangalia wote tunakwenda robo. Mimi robo naenda kwa namna yote, mimi robo naenda. Mimi si mzee wa kalkuleta. Nazo kalkuleta na ninayo kwenye begi pale. Kalkuleta.
Haya, niambie.
Baada ya ushindi huu wako, kwanza niambie kwanza furaha ya ushindi mliochukua.
Sisi hapa hatufurahii ushindi wala hatufurahii kuingia makundi, sio story kwetu. Sisi makundi kwetu sio story. Sisi tuna furaha mbili.
Kwanza
Ya kwanza tumeweka rekodi kufuzu makundi tukiwa na mechi moja mkononi kwa timu za Tanzania, na sio Tanzania, Afrika Mashariki. Haijawahi kutokea. Pili, furaha ya pili, tunataka kuja kumuona Antizu akichukua midfield ya chini.
nani huyo?
Antizu. Mechi ya mwisho. Sio Antizu anachukua midfield ya chini. Wingi Mo Dewji, wingi Hamisi Kisiwa, center forward mwalimu wa walimu Kasim Majaliwa. Ndio furaha yetu.
Bwana we.
Yes, lakini kwamba kufuzu Simba makundi sio story. Wala hatufurahii hilo. Tunafurahia kuweka rekodi na kuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki kufuzu makundi ikiwa na mechi moja mkononi. Haijawahi kutokea.
Ahmed Ally atacheza namba ngapi?
Ahmed Ally midfield. Midfield Ahmed Ally, midfield Antizu. Hatari Simba hiyo. Kwa Benjamin hapo.
Tumzungumzia Leonel Ateba.
Ateba mtu mwingine, Ateba striker ana kila kitu. Ana nguvu, ana kasi. Yaani ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Wapo washambuliaji wana mapungufu. Huyu anajua kufunga, nguvu hana. Lakini Ateba ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Alafu nikwambie kuna mtu mmoja nyuma kule yuko uwani kule anaitwa Abdulrazak Hamza. Kwanza nikwambie kweli. Alomleta Abdulrazak Hamza Tanzania, Simba Sports, pepo inamuhusu. Ya, pepo inamuhusu. Kabisa anakwambia furaha yote yule jamaa ni ngumu katika mpira kwenye football kumkuta mchezaji amekamilika. Special eneo la ulinzi. Simuona Che Malone beki mzuri lakini ana makosa madogo madogo. Mtafute mtu yoyote wa mpira aniambie matatizo ya Abdulrazak Hamza. Hayupo, ana akili, ana nguvu, ana spidi, juu anakwenda, chini mzuri, ni mwanadamu aliyekamilika uwanjani Abdulrazak Hamza peke yake.
Hamna mwingine.
Labda alikuwa Boniface Pawassa. Yani Hamza ni kopi ya Pawasa. Ukimkuta Pawasa umempata Hamza. Ni mwanadamu aliyokamilika. Wewe usiangalia mpira, niambie mapungufu ya Hamza. Niambie bwana aende juu, juu anakwenda, ukitaka hiyo mpira kiuni anacheza. Kwa hiyo bwana niwaambie wana Simba, sisi hatufurahii makundi, tushasema kwetu ni historia. Yaani makundi sio shida kabisa, wala hatujivunii makundi. Sisi hata tukiishia robo hatujivunii. Sisi na hii safari mpaka ya finali. Tunataka tuonyeshe, yes, tulishasema timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika ni Simba Sports.
Nyie hao.
Na Mo aliahidi na inaenda kutokea mwaka huu. Amini nakwambia, tupo hapa, utakuja kuniambia siku moja.
Ya kweli?
Ni ya kweli. Ni ya kweli. Ni ya kweli.
Ukweli upo, tuaminishe.
Anazungumza mwenyekiti wangu ni ya kweli.
Tuaminishe sasa.
Kwa sababu hata aina ya usajili tuliofanya si wa ligi ya ndani, ni aina ya usajili ambao wa kimataifa. Na ndio maana unaona hata tukienda kimataifa tunacheza kwa kujiamini. Hata makosa unaona ya Che Malone yale ni kwa sababu ya kujiamini tu kwamba uwezo tulionao sisi ni mkubwa kuliko hao tunaocheza nao. Ndio unaona makosa yale madogo madogo ya Che Malone yale.
Wengi walisema kwamba Che Malone kwenye mechi zingine atakiwa awekwe nje kwa sababu ya kiwango chake.
Hapana, unajua ni akili ya kila mtu, ana akili yake ya kufikiri na namna ambavyo anaweza kumtathmini mchezaji. Lakini sisi tunakwambia kama mimi mpira naujua, nimeucheza. Che Malone ni bonge la beki. Ni bonge la beki. Kinachotakiwa pale Che Malone afanyiwe counseling tu basi, na mambo madogo madogo mengine ambayo yeye mwenyewe anayajua anaweza akaweka sawa, kwa sababu ile timu ni kubwa. Kuchezea Simba unacheza na timu kubwa. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana ambacho Che Malone ana makosa nacho kwenye nafasi yake. Ni makosa madogo sana kuliko kazi kubwa anayoifanya pale kwenye ulinzi.
Kwamba ile aliochoma Che Malone Fondoh ilikuwa ni makosa tu ya kawaida kawaida. Ilikuwa ni kawaida kawaida, makosa ya kawaida tu.
Hii ni makosa ya kawaida, sikasema hapa mtani. Mtani hapa leo mtani kanifurahisha, kaongea vizuri sana. Kwa kweli leo mtani akiweza leo kufanikiwa kumpiga Ibenge, mimi nimwambia achukue soda kubwa. Tena sio kubwa hii hapa, hata lile bango lile zima kachukue. Mimi niko tayari kulipa.
Unataka kusema hawezi kumpiga? Unataka kusema hawezi kumpiga?
Sio kama sisemi kama hawezi kumpiga, ila anasema kama sababu yeye mwenyewe sikasema anampiga, na mimi nasema hongera, akimpiga ana soda kubwa pale nitampa, kwa sababu leo mtani katika siku zote anazoongea vizuri, leo kaongea vizuri sana. Yaani kaongea vizuri sana. Sababu watu wenyewe wakubwa tubaki ni mimi na yeye tu. Hakuna sababu ya sisi kuchekana. Ila tutachekana kama ukipigwa. Ukipigwa na kusomea kweli. Hata mimi ningepigwa leo ningesomea haki yangu. Lakini kisheria leo kwa kweli mwenyewe kaona mpira tumeucheza vizuri na yeye kaongea vizuri. Bana, Mungu akubariki na Mungu akujalie leo umtoboe.
Bwana, asante sana.